MKURUGENCE wa Bandari ya Dar es Salaam, ambako ndiko hapa tulipo leo. Nawashukuru kwanza ninyi binafsi TRC. Sisi tuna furaha kwa sababu bandari kazi yetu kubwa sisi ni kuhudumia meli na kuhudumia shehena. Sasa leo tupo hapa, ni tukio maalum la ushushaji wa mabehewa pamoja na vichwa vitatu, mabehewa 27, vichwa vitatu. Hii meli imeingia juzi, tumeanza kazi siku hiyo hiyo hadi jana na leo asubuhi kuna mabehewa takriban 16 tayari tumeshayashusha. Tuna furaha. Kwa nini? Kwa sababu sisi kuwa sehemu ya kuhudumia shehena ya TRC kwetu pia ni furaha, kwa sababu ni miradi ya kielelezo. Haya mabehewa mnayoyaona ni sehemu tu ya shehena kubwa ya TRC ambayo sisi bandari ya Dar es Salaam tumeihudumia. Ukianza hayo mataruma, mavyuma yote ya reli yale yamepita kwenye bandari hii ya Dar es Salaam. Juzi tu hapa tumetoka kuhudumia lot 5 vyuma vyake tumeshamaliza, na sasa tunaimaliza hii, nadhani mpaka kufikia usiku shift ya tatu au kesho tutakuwa tumemaliza kazi hiyo. Kwa hiyo sisi kama bandari tupo vizuri, tumejipanga sawasawa kuhudumia meli, sio tu hizi za project cargo, lakini hata hizo za kibiashara nyingine. Hilo ndilo ambalo naweza nikawaeleza, na sisi kama bandari tumejipanga vizuri kama mlivyoona, hakuna ajali yoyote, vichwa mabehewa yameshuka vizuri, hakuna hatari yoyote iliyotokea. Yes, nawashukuru sana.
Leo tumekutana hapa kwa kuwahabarisha juu ya ujio au mapokezi ya vichwa vitatu vya umeme, vichwa vitatu vya treni za umeme pamoja na mabehewa 27 ambayo huu ni mwendelezo wa vifaa ambavyo vinatengenezwa huko nje Korea Kusini pamoja na nchi zingine kwa lengo mahususi la uendeshaji wa reli yetu ya SGR. Kama nilivyotangulia kusema, tumepokea leo vichwa vitatu vya treni za umeme na kufanya jumla ya vichwa tulivyopokea mpaka sasa vinne kati ya vichwa 17 vinavyotengenezwa na kampuni ya uundaji treni ya Korea Kusini ijulikanayo kama Hyundai Rotem. Na pia sambamba na hilo tumepokea tena mabehewa 27. Mwezi Septemba na mwaka huu tulipokea pia bachi ya mabehewa mengine. Sasa inatufanya kupokea jumla ya mabehewa 59 ya uendeshaji wa treni yetu ya kisasa ya SGR. Na hapa katika bachi tuliyoipokea leo ina mabehewa ya daraja la uchumi pamoja na daraja la biashara, economy class na business class. Kwenye business class tumepokea mabehewa 13 na kwenye economy class tumepokea mabehewa mengine 14. Lakini kwenye bachi hii ya mabehewa yote yanatengenezwa na kampuni moja inayojulikana SSRT Sanshin ya Korea Kusini, ambapo yakikamilika mabehewa yote yatakuwa jumla ya mabehewa 59 kutoka kampuni hiyo, na mabehewa ya daraja la biashara yako jumla ya 14 na mabehewa ya daraja la uchumi yako 43, na pia tuna behewa moja la VIP presidential, behewa moja. Vile vile mwakani tutaanza kupokea hizi treni za kisasa, electrical multiple unit, wengine wanaziita treni za kutoboka. Tuna jumla ya treni hizi 10, ni seti. Seti moja inakuwa na kawa au behewa 8, inafanya seti moja, ziko 10. Seti ya kwanza itaanza kuwasili mnamo mwezi Machi mwakani. Seti ya mbili tena tutazipokea Mei 2024. Seti mbili tena zitapokelewa Juni na seti mbili Julai. Septemba tutapokea seti mbili na mwisho seti ya mwisho itapokelewa Oktoba 2024. Seti hiyo moja itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 640, uwezo wake. Na Sambamba na hilo, tuwahabarishe tu kwamba behewa hizi zinazokuja, kwani ukiziangalia uwezo wa behewa ya daraja la uchumi ni kubeba watu 78. Kwa nini 78? Tumezingatia viwango vya kimataifa vyenye kuangalia mahitaji ya sasa ya wananchi. Wananchi wanahitaji kusafiri kwa usalama na comfort, yaani kwa ustaarabu. Kwa hiyo behewa moja inabeba watu 78 na mabehewa ya business yanabeba watu 45. Haya yote ni kuzingatia viwango hivi vya kimataifa. Sambamba na hilo, kama mnavyojua tulipokea kichwa kimoja na kinaendelea na majaribio ya kiufundi. Majaribio hayo, tunapopokea hivi vichwa lazima tujiridhishe kwamba hiki kichwa, mifumo iliyojengwa kwenye reli yetu, mifumo ya umeme na njia yenyewe inashabihiana au vinaweza vikaendeshwa pamoja bila kuwa na changamoto yoyote. Kwa majaribio hayo ya kiufundi yanaendelea na yana stage ya kwanza ambayo ni start kilifanyikia Korea. Sio kwamba tunakufanyia majaribio hapa, kabla ya kukileta majaribio yanakuwa yakiendelea huko Korea, na kikifika hapa kinawashwa, tumekijaza umeme kuangalia kama kuna vifaa vingine vidogo vilivyofungwa na vyenyewe havina changamoto yoyote. Na baada ya kujiridhisha, wahandisi wetu wanakipeleka sasa site kwenye njia kukiendesha kuona kwamba kilomita 160 ambayo tunaitarajia kwenye uendeshaji huu imefikiwa, na pia mzigo unaotakiwa kubebwa, behewa zinazotakiwa kufungwa na zenyewe kichwa hiki kinaweza kikabeba. Mpaka sasa kichwa kimeshapitia majaribio mawili yanayoendelea na kimekuwa na successful, yani kimefanikiwa majaribio hayo. Tutaenda sasa kwenye majaribio ya kufunga sasa mabehewa, na baada ya kujiridhisha kwamba mabehewa na kichwa vyote vinaenda sawa, njia, kichwa na mabehewa vinatembea sawa, ndipo sasa tutaruhusu hatua ya kwenda kwenye uendeshaji wa kubeba abiria. Asanteni sana.